Wananchi oye! Wananchi oye! Bas, kwa majina mimi naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ndiye bunge la mwananchi president Nakuru mzima. Kama ulikuwa unasikia tunaenda kwa streets, mimi nilikuwepo na mimi ndio nilikuwa napanga. Nilikuwa na condemn yenye vijana wachache walikuwa wanafanya kuharibu mali ya umma, lakini sasa mumejua kwa nini tulikuwa tunaenda kwa streets. Tuko pamoja? Saa hizi super petrol imeongezwa na shilingi 21. Ukweli ama uongo? Saa hizi diesel imeongezwa na shilingi 16 na kerosene ya mwananchi wa chini imeongezwa na shilingi 33. Now you elected Ruto. I might be the only person here who voted for Honorable Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru, lakini nyinyi wote mlipigia Ruto. Lakini nafurahi vile ameongeza bei, si eti kwamba nafurahi mkiteseka, nafurahi mupate akili next time. Tukienda kwa uwanja, nafurahi mnapata akili next time. Tukisema mtu fulani ni mkabila, muweze kuachana na yeye na mfuate hata kabila ya watu wachache Kenya. Tunasikizana? Hao watu wamekuwa kama comedian. Gachagua akiamka asubuhi ati anafanya mazoezi. Si unafanya mazoezi kama umeshiba? Wewe unaweza toka ukimbie ufanye press hapo asubuhi na hujakula. Ruto akisimama anasimama kwa shamba ya mahindi anashika mahindi hivi asubuhi. Wewe vile unafanya hawking unahitaji mahindi ndio ufanye hawking. Ukiwa na pikipiki unahitaji mafuta ama unahitaji unga ya mahindi? Mahindi watu walikuwa wanapanda kutoka zamani. Ruto aweze akaingia kwa kiti alafu anaanza kusema kila kitu eti mahindi, eti wapande mahindi, eti wapande mahindi. Wakati huo mbolea yenye anajipiga kifua alipewa Russia na akakuja akaongeza mchanga na akauzia wananchi. Nyinyi mnakubaliana na hiyo upuzi wa kimla? Sasa Bwana William Samoei Ruto na huyo deputy wako mujue kwamba before mzee Raila Amolo Odinga asimame aongee, mimi bunge la mwananchi president Nakuru nimewapea 2 weeks. Today is on 15. Ikifika tarehe 29 hapa CBD nitakuwa wa kwanza mstari wa mbele, nitaongoza maandamano, tutafunga mabarabara. Sasa hata tusipowafanya maandamano, magari iko na mafuta. Hata tukisema tusifanye maandamano, magari hayatatembea kwa sababu hayana mafuta. Saa hizi watoto wamefungua wanaenda shule, walimu wengi wanasafiri, mafuta iko wapi? Unapandisha bei ndio hata wewe upate kitu. Ukipandisha bei wengine hawapandi. Ukweli ama urongo? Sasa watu watalisha familia zao namna gani? So Bwana Ruto, umedanganya ya kutosha na Wakenya sio wajinga. Ulidanganya within 8 months utajenga 100 dams across the country. Mumeona damu zimejengwa? Nimeona 1000 reservoirs zimejengwa. Alisema atashughulikia kitu inaitwa state capture. Yeye ndiye ameintroduce state capture. This man has captured the IEBC. This man has captured COTU. Mnaona Francis Atwoli akitetea wafanyikazi. This man has captured DCI and DPP. Those people are not doing their work independently the way the constitution requires them to work. Na Wakenya wamenyamaza. Sasa si mnaona mmefikiwa? Tutoke nje tupiganie nafsi zetu. Saa hizi wanaleta mambo ambayo yanaweza yakangoja. Wanataka wakate counties mara mbili, wanataka walete digital IDs. Na mimi nasema hivi, kwani ni competition? Kwani kitu Uhuru anafanya lazima Ruto pia akuja ati anafanya? Alikataa BBI, saa hizi mambo ilikuwa kwa BBI ndio yeye anafanya. Post ya Prime Minister haikuwa eti Ruto ndiye alikuwa na hii idea. It was Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Alikataa ama hakukataa? Alipeleka hiyo kesi kotini, wakatupilia mbali BBI. Saa hizi nani ametekeleza? Si ndiye ameweka Mudavadi?
And it is not even in the constitution. So Bwana William Samoei Ruto, Kenyans are tired kwa sababu mpaka mashule watoto hawajalipa school fees. Last time Ruto alichelewesha kuachilia 14 billion shillings kwa mashule zetu. Right now as we are speaking, ukienda usome gazeti, jamaa hajaachilia 29 billion shillings. Makampuni zimefuta wafanyikazi. Where do you think this country is headed to? Hatutakubali before tukufe njaa. Tutajitokeza kwa wingi. Siku moja hiyo State House tutakuja tupike tukule hapo, na tutakuja tulale hapo, tutakuja tuoge bafu yenyewe unaoga na Mama Rachel Ruto, kwa sababu tunataka uelewe shida ambazo Wakenya wanapitia. Therefore, as I finish, Raila Amolo Odinga, usijisumbue, tuachie sisi tuongee sasa. Sisi tutaenda kwa streets after 2 weeks if you are not going to change the scenario, na Kenya itasonga mbele. Mkiendelea na uoga, ni nyinyi mtaumia. Utakaa saa hizi nyumbani na watoto, utawalisha nini? Watoto inafaa wakuwe shuleni wanasoma. Si alituambia tuzae, aya atagharamia. Saa hizi vile ulizaa, hata diaper amekupea. Umelipa fees, mtoto anashindwa kupanda gari, mafuta imepandishwa. Huyo ni president wa wapi? Kama imehappen Gabon, huyo bwana president akatumwa nyumbani akatolewa kwa kiti, hata Kenya inawezekana. Mwache woga. Na mimi nataka wanajeshi wa Kenya waelewe kwamba hata wao wako na familia zinateseka.